Naitwa Kiko Kiwanga, ni mwenyekiti wa mtandao wa vitovu vya ubunifu Tanzania. Na leo tumekuwa na mkutano kwa ajili ya wadau wanaotokea katika sekta na mfumo wa ubunifu Tanzania kuweza kujadili mambo, lakini cha msingi sana kuweza kutambulisha mtandao wetu rasmi kwa wadau na kuweza kutambulisha watu au Innovation Hub Managers ambao wamekuwa sponsored kwenda kwa ajili ya AfriLab Annual Gathering in South Africa. Mtandao wetu umekuwa kwa sasa ukiwa na hivi vituo vya ubunifu 35 kutoka mikoa 10 Tanzania, na pia hizi vituo vya ubunifu vinatoka katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo kuna hivi vituo ambavyo vinatokea katika vyuo, lakini vipo ambavyo vimeanzishwa na watu binafsi, lakini pia vipo ambavyo vimeanzishwa na makampuni na banks. Kwa hiyo mtandao wetu umeundwa na hivi vitovu vya ubunifu vya kutoka makundi tofauti tofauti sana. Lakini pia jambo la msingi, hivi vitovu vinahudumia pia wajasiriamali, wabunifu kutoka katika nyanja tofauti tofauti, ikiwemo teknolojia ya dijitali, lakini hata zile za ubunifu ambao ni wa kawaida kabisa wanaotoka katika jamii zetu ambazo tunaziita grassroots innovation. Na kwa sasa tuna mipango au mikakati ya kuweza kufikia kujengea uwezo hizi hubs, kujengea uwezo wa wale wanaofanya kazi katika hizi vituo vya ubunifu, lakini pia tuna mpango wa kuweza kutengeneza mfumo wa ubunifu nchini Tanzania au kwa Kiingereza innovation ecosystem, ili kuweza kutoa support nzuri zaidi na imara especially katika huduma ambazo zinatolewa na hivi vituo vya ubunifu. Na kwa sasa kuna jambo muhimu ambalo tunalifanya especially ambalo liko mbele yetu. Kuanzia kesho asubuhi tutakuwa tunapeleka hubs zipatazo 15 kuelekea katika shughuli kubwa kabisa ya ubunifu Afrika na hata duniani iliyoandaliwa na AfriLab. AfriLab ni network ya hubs kwa Afrika na itakuwa inafanyikia Cape Town, Afrika Kusini. Kwa hiyo tutakuwa huko kwa muda wa siku 3, na katika hili hubs zitapata nafasi ya kuweza kupata exposure ili kuweza kujifunza kutoka kwa hizi hubs zinazotoka katika mifumo au ecosystem tofauti na Tanzania, lakini pia kuweza kujenga mahusiano na hizi vituo vya ubunifu vilivyo nje ya mfumo wetu wa Tanzania. Na kwa kupitia hiyo tunategemea hub zetu zitakuwa na uwezo wa kutoa huduma nzuri zaidi ambao ndo wadau wanahitaji katika ecosystem yetu.
Naitwa Joseph Manirakiza, ni meneja mradi wa Funguo Innovation Program ambayo ni mradi wa UNDP ambao unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya pamoja na serikali ya Uingereza. Na tuko hapa leo kwa ajili ya kuungana na mtandao wa vituo vya ubunifu Innovation Hubs ambao wanaanzisha mtandao rasmi leo kwa ajili ya kuunganisha nguvu na kusaidia katika kuboresha huduma ambazo zinatolewa na vituo vya ubunifu Tanzania. Na THN ni mtandao ambao umekuwepo katika mazungumzo kwa muda mrefu kidogo, lakini tunafurahi kwamba sasa hivi imekuwa ni tunasema ni reality kwamba umetokea sasa hivi wanaanza kazi rasmi, na Funguo Program inajivunia kushirikiana nao na kuendelea kusupport kazi wanazozifanya, na haswa haswa tunachokirajia katika hili ni kuendelea kuboresha mfumo wa ubunifu Tanzania ili tuweze kuwa na kampuni changa nyingi ambazo zinatokana na kazi za vituo vya ubunifu hivi. Mtandao ni mojawapo wa wadau wa ubunifu Tanzania, na tunategemea kwamba katika muungano wao, katika kushirikiana kwao na katika kazi wanazozifanya wataendelea kuboresha huduma ambazo wanazitoa ili ziendelee kuwa enjoy na watu ambao ni wateja wao ambao ni startups zaidi. Na pengine la pili ya kutangaza ambayo tunajivunia zaidi ni kwamba mtandao huu unaanza na fursa ambayo ni nzuri kwa managers wa baadhi ya hizi vituo vya ubunifu Innovation Hubs kwa kusponsor 15 ambao wanaenda South Africa kwa ajili ya kushiriki mkutano mkuu wa vituo vya ubunifu vya Afrika inaitwa AfriLabs Annual Gathering.
Na sisi kama Funguo tunaona hii kama ni investment, na ili wanapoenda kujifunza na kutengeneza mashirikiano na watu wengine nje ya Tanzania, warudi waweze kuboresha huduma zao na waweze kuboresha kazi wanazofanya na waweze kuboresha utawala wa vituo hivi ili waende kuendelea kuwa na tija katika nchi yetu ya Tanzania na kuboresha uchumi.
Kwa majina naitwa Rachel Magodi, ni Community Engagement Officer kutoka Ifakara Innovation Hub. Ifakara Innovation Hub ni kati ya delegation iliyochaguliwa na Tanzania Hubs Network kwenda kwa ajili ya kwenda South Africa kwenye event ya AfriLabs. Kwa kweli ni opportunity ambayo ni nzuri kwetu, ni fursa kwetu kwa sababu AfriLabs ni event ambayo ni kubwa Afrika na inakutanisha hubs tofauti tofauti ambazo zipo Afrika, na tunaichukulia hii kama fursa ya sisi kuweza kujifunza, kuangalia namna tunaweza tukatengeneza collaborations ama mahusiano mazuri na hubs zingine za mataifa mengine, lakini pia kuangalia namna vitu vizuri wanavyovifanya na namna sisi tunaweza tukazifanya ziendane na tunachokifanya huku Tanzania ili kuboresha huduma zetu na kuhakikisha kwamba tunaendeleza kukuza ujasiriamali na ubunifu Tanzania. Tunachoweza kutegemea kutoka kwetu ambacho naweza kuahidi nadhani ni kwamba hizi network ambazo tunaenda kukutana nazo tutajitahidi kuzifanya ziwe za manufaa na kuhakikisha kwamba tunachojifunza tunakiboresha na kukileta nchini na kuangalia namna gani watu ama wajasiriamali ambao tunafanya nao kazi tunaweza tukawasaidia kwa kupitia vitu ambavyo tumejifunza kutoka kwenye hiyo event.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.